يا عين فيض الله والعرفان يسعى إليك الخلق كالظمآن. يا عين فيض الله.
Assalamu alaikum mpenzi msikilizaji wa 87.9 Planet FM. Nikukaribishe sana kwa moyo mkunjufu pia siku hii ya leo ya Ijumaa ya tarehe 6 Machi 2015 tunakutana tena katika kipindi kizuri kipendacho pia cha Chimbuko la Amani. Ninao wageni humu ndani katika kuweza kuzungumza yale ambayo pengine kwa namna moja ama nyingine unaweza ukawa unapata funzo, unajifunza kwa namna moja au nyingine. Ninaye shekhe wa mkoa hapa tunaye kwa siku ya leo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana.
Asante sana, nashukuru. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Wa man yuti'i Allaha war rasula fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dhalika al-fadlu min Allahi wa kafa billahi alima. Sura 4 aya 70 na 71. Katika aya hizo Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, na mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi hao ni miongoni mwa wale aliyowaneemesha Mwenyezi Mungu, manabii na masidiki na mashahidi na maswali, na hao ndiyo marafiki wema. Hiyo ni fadhili itokayo kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anatosha kuwa mjuzi. Ndugu wasikilizaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kwa mara nyingine tena ningependa kuwakaribisha katika kipindi hiki cha dini ambacho kichwa chake cha habari au chimbuko lake, au tuseme kwamba ni kiini chake ni chimbuko la amani. Na katika kipindi hiki tunajitahidi kueleza mambo yanayoweza kuleta suluhu, upendo, usalama na amani katika jamii. Kwa hakika vitu hivi vyote vimeambatana na ujio wa mtume wa Mwenyezi Mungu mtukufu. Katika Qur'ani tukufu tunasoma Ya kwamba dhahara alfasadu fil barri wal bahri, alipotokea mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ufisadi, uharibifu, machafuko yalikuwa yameenea barani na baharini. Watu walikuwa hawapendani, walikuwa hawasaidiani, walikuwa hawashirikiani katika mambo madogo madogo, bali walikuwa wanapigana juu ya mambo madogo madogo na vitu vidogo vidogo, kiasi cha kwamba vita kali na ya muda mrefu ilikuwa inaendelea kupiganwa katika makabila mawili au katika mataifa mawili. Mtu mmoja akimuua mnyama wa kabila fulani, basi katika kulipiza kisasi lile kabila lilikuwa linavamia kabila jingine, na vita hiyo ilikuwa inaendelea kupiganwa kwa muda mrefu. Vita moja ambayo ilipiganwa kwa miaka 40 ilianzia na mauaji ya mnyama fulani tu, lakini hali kwa hakika, hali ya jumla ilikuwa mbaya mno, jinsi alivyoeleza Mwenyezi Mungu mtukufu, dhahara alfasadu fil barri wal bahr, ufisadi, uharibifu ulikuwa umeenea barani na baharini. Yani watu wa dini na watu wasiokuwa na dini wote walikuwa wameenda mbali na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na njia yake. Lakini ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam uliwaleta karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwafundisha wale watu waliokuwa wamezama katika maasi na maovu ya kila namna mafundisho ya upendo na amani. Aliwaambia wajitupe kikamilifu kwenye kizingiti cha Allah subhanahu wa ta'ala, wakitegemea malipo yao huko akhera. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwakaribisha Wakristo, Mayahudi, wapagani. Kwa hakika aliwaita watu wote kwenye njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili kila mmoja aweze kumtambua na kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Katika zama zile, ibada ya masanamu, ushirikina vilikuwa vimeenea sana, tena mizizi ya ibada ya masanamu ilikuwa imeshika nguvu kiasi cha kwamba katika mji wa Maka kulikuwa na masanamu mengi mno. Hata katika ndani ya Kaaba kulikuwa na masanamu 365. Hali ya watu ilikuwa ni mbaya mno. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikabiliana na changamoto nyingi mno. Kama nilivyosema, watu wa dini waliokuwa na kitabu, waliokuwa na muongozo waliharibika, walikwenda mbali na maadili mema na tabia nzuri. Hata wale wasiokuwa na dini pia walikuwa mbali na hulka njema na maadili mema. Lakini katika hali kama hiyo, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwa rehma kwa walimwengu wote, aliwafundisha, aliwaelekeza, aliwafunza njia za kujenga amani na upendo katika jamii. Fundisho la kwanza kabisa alilolitoa alisema, almuslimu man salima almuslimuna bilisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wengine wanasalimika na ulimi wake na mkono wake. Alipoanza kutangaza ujumbe aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, Alieleza kinaga ubaga, Muislamu ni yule ambaye wanadamu wengine, viumbe wengine wanasalimika na ulimi wake na mkono wake. Kwa kutoa kifafanuzi hiki cha Muislamu, aliweka msingi imara wa amani, upendo, mahaba, mapenzi na ushirikiano. Huu ndio mfano wa mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aliyekuja duniani kuwafundisha watu njia za kujenga amani katika jamii au kustawisha amani duniani. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika maisha yake yote hakuweza kumdhulumu mtu yeyote, hakuweza kumdhuru mtu yeyote. Yeye alijitolea kwa hali na mali ili kuwanufaisha watu wengine, kuwasaidia watu wengine. Aliwakaribisha Wakristo, Mayahudi, Wapagani, Wahindu, wote aliwakaribisha kwenye njia iliyonyoka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Safari moja Wakristo wa Najran walikuja kujadiliana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam mambo ya kidini. Katika kujadiliana nao hawa Wakristo waliokuja kuuliza baadhi ya maswali na kupata yakini, muda wa sala yao ukawadia. Ulipowadia muda wao, Wakristo hawa wakajawa na wasiwasi, na wasiwasi huu ukaonekana nyusoni mwao. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kutazama hali hii akawauliza, kuna nini? Wakasema, muda wa sala yetu umewadia na twataka kufanya ibada yetu, twataka kusali sala yetu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akionyesha mfano mzuri, mfano mwema wa kuigwa, aliwakaribisha kusali sala yao katika msikiti wake. Huu ndio upendo unaotakiwa kuonyeshwa kwa watu wote, maana mwisho wa siku viumbe wote, wanadamu wote wanamuabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliye mmoja. Tuelewe ya kwamba msingi wa dini zote ni mmoja tu. Msingi wa dini zote, madhehebu yote ni mmoja: kumtambua, kumjua na kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Na Mungu ni mpole. Mungu ni mapenzi. Mungu ni upendo. Hataki fujo, hataki vita, hataki jefule, hataki dhulma, hataki machafuko, hataki nguvu itumike. Mungu anachokipenda ni kwamba watu waishi maisha yao kwa kupendana, kwa kushirikiana, kwa kusaidiana. Hii ndiyo jamii inayofanana na jamii ya huko peponi. Mtu anapoheshimu hisia za mwenzake, kwa hakika Anajenga au anajaribu kujenga amani, anajaribu kujenga amani katika jamii. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitufundisha kwa mkazo mwingi ya kwamba Muislamu wa kweli ni yule anayejitahidi kustawisha amani katika jamii. Muislamu wa kweli ni yule anayejitahidi kuwasuluhisha watu, anayejitahidi kuwapatanisha watu, anayejitahidi kuwafanyia watu mambo yao yawe mepesi, sio mazito na magumu. Lakini ndugu zanguni wapendwa, mafundisho haya, maagizo haya, maelekezo haya yote alikuja nayo mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hata manabii waliopita kabla yake walikuja kufundisha upendo, mahaba, mapenzi na amani. Hakuna mtume yeyote katika historia nzima ya kibinadamu aliyekuja kufundisha kutumia nguvu na kutumia jefule au kutumia karaha katika masuala ya kidini. La ikraha fi din, hakuna karaha katika masuala ya kidini, katika mambo ya kidini. Hakuna kutumia nguvu katika masuala ya kidini, hakuna kulazimishana katika mambo ya kidini. Swala la kidini ni swala ambalo lipo baina ya mtu na Mola wake, na Mola wake ndiye ajuaye atakayomtendea mja wake au mtumishi wake au kiumbe wake. Lakini ndugu zanguni wapendwa, katika aya niliyosoma mwanzoni kabisa, sura 4 aya 70 na 71, Mwenyezi Mungu ameeleza wasiwasi ya kwamba jinsi mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyodhihiri katika zama zilizojaa maasi na maovu, lakini kwa mafundisho mazuri ya dini tukufu ya Kiislamu akayageuza yale mazingira, akaigeuza ile jamii iliyokuwa imezama katika maasi na maovu ya kila namna, ikaondokana na kila nafsi, kila maasi na maovu, na ikaanza kuwa jamii yenye kupendeza, jamii ambayo kila mwanajamii alikuwa anamheshimu mwenzake, alikuwa anampenda mwenzake zaidi kuliko nafsi yake. Mwenyezi Mungu mtukufu anasema akieleza sifa ya waaminio wa kweli ya kwamba yuthiruna ala anfusihim, muaminio wa kweli anampenda mtu mwingine zaidi kuliko nafsi yake, yani anampendelea mwenzake juu ya nafsi yake. Yani muaminio wa kweli ni yule ambaye kama ana njaa kali, lakini anaona mwenzake pia ana njaa, yeye atavumilia mwenyewe na chakula chake atampatia mwenzake ili aweze kuondoa njaa yake. Huu ndio mfano mwema wa mwaminio wa kweli ulioelezwa na mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini kama nilivyotangulia kusema ya kwamba ile aya ya sura 4 inayosema waman yuti llaha warasula faulaika ma'al ladzina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina wasiddiqina washuhada'i wassalihina wa hasuna ulaika rafika. Yani neema hizi zote zinaweza kupatikana ila kwa kumfuata nani? Kwa kumfuata Mwenyezi Mungu mtukufu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yeyote yule atakayejipoteza katika ufuasi wa Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu atamweka au atamuingiza au atamfanya miongoni mwa makundi haya manne. Mwenyezi Mungu atamfanya kuwa nabii au sidiki au shahidi au swalih. Minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihina wa hasuna ulaika rafika. Yeyote yule atakayemfuata Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam barabara, atakuwa nani? Atakuwa miongoni mwa nani? Minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihina wa hasuna ulaika rafika, na hao ndio marafiki wema. Hapo mbele Mwenyezi Mungu anasemaje? Dhalika alfadlu minallahi wa kafa billahi alima, hiyo ni fadhili itokayo kwa Mwenyezi Mungu. Tuelewe kwa yakini ya kwamba mambo haya yote manne ni fadhili inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kafa billahi alima, na Mwenyezi Mungu anajua, anaelewa ni nani anastahili kupewa cheo hiki cha unabii, usidiki, ushahidi au uswale. Sio kazi ya mtu, sio kazi ya mwanadamu kumfanya mtu awe nabii au sidiki au shahidi au swale. Ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni wapendwa, ndugu wasikilizaji, tunapaswa kuzingatia, tunapaswa kuchunguza mazingira yetu, hali ya leo, hali halisi ilivyo katika zama hizi za mwisho. Je, ningependa kuwauliza baadhi ya maswali, maswali ya msingi. Je, kweli tunamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja? Je, tunafuata sheria yake, mafundisho yake, maagizo yake? Je, tunakithamini, tunakijali kitabu chake? Je, hali ya mazingira au hali ya maisha yetu inaridhisha? Iko sawasawa? Je, sisi tunapendana? Tunasaidiana? Tunashirikiana? Tunahurumiana? Au hali ni tofauti na hiyo? Kila mmoja akifikiria kidogo tu atapata majibu ya maswali haya yote, ya kwamba hali ya leo ni kinyume cha hayo yote niliyoyasema. Hatumkumbuki Mungu, hatumtukuzi, hatumwabudu, hatufuati mafundisho yake na maagizo yake na mafundisho yake. Tumekwenda mbali na dini yake na kitabu chake.
Hatupendani, hatusaidiani, hatuhurumiani wala hatushirikiani. Ndugu wasikilizaji, hali ya leo si hali nzuri. Kila mtu anamsubiri mtume, kila mtu anaangalia upande wa mbinguni akimsubiri. Wakristo wanamsubiri Yesu, Waislamu wanamsubiri Masihi, Wahindu wanamsubiri Krishna, Wabudha wanamsubiri Buddha, Wazartashti wanamsubiri Zartashta. Kila dini, kila dhehebu linamtafuta kiongozi wake ili aje kutatua matatizo ya leo, aje kuwaunganisha watu, aje kuwafundisha watu masomo ya upendo na amani. Kila dini, kila dini kuna wahaka, wasiwasi, mahangaiko, uchungu, maumivu ndani ya mioyo ya watu kuhusiana na swala hili. Maana dunia imeharibika, imevurugika, imechafuka, imezama katika maasi na maovu, imekwenda mbali na Mwenyezi Mungu na dini, na njia yake. Hivyo sawa na sunna ya Mwenyezi Mungu mtukufu, alishamleta nabii wake aliyetabiriwa, aliyebashiriwa na karibuni na mitume wote waliopita, hususan mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndani ya Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu ameeleza waziwazi ya kwamba baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam atakuja nabii mfuasi atakayekuja kufundisha yale yale yaliyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema, inna arsalna ilaikum rasulan shahidan ilaikum kama arsalna ila fir'auna rasula. Mtume Muhammad amefananishwa na Nabii Musa alayhi salatu wassalam, na mfano wa Mtume Muhammad, mfano wake na Nabii Musa hauwezi kutimia mpaka aje Nabii Isa au mwana wa Maryam katika umati huu wa Kiislam kama alivyokuja katika umati wa Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Huku pia Nabii Isa alayhi salatu wassalam alitokea baada ya miaka 1400 baada ya Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Hapo pia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alieleza waziwazi ya kwamba al-ayatu ba'da al-mi'atain, ya kwamba huyu Masihi na Mahdi atakayekuja katika umati huu wa Kiislam atatokea katika karne ya 14, na hivyo ndivyo ilivyotokea. Hivyo ndugu wasikilizaji, katika vipindi vilivyopita mmewahi kusikiliza habari za huyu Masihi na Mahdi aliyetabiriwa na mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na manabii wengine waliopita kabla yake. Mara kadhaa imeelezwa ya kwamba huyu Masihi na Mahdi aliyedhihiri katika zama hizi ni Yesu Kristo kwa Wakristo, ni Krishna kwa Wahindu, ni Buddha kwa Wabudha, ni Zartashti kwa Wazartashti, ni Isa mwana wa Maryam kwa Waislamu. Lakini huyu ni mtu mmoja, ni mtu mmoja mwenye sifa mbalimbali, mwenye sifa tofauti tofauti alizojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo kila mmoja aliyepata kusikia habari zake, aliyepata kusikia Habari za maisha yake na itikadi zake na mafundisho yake. Anapaswa kufanya utafiti, anapaswa kuvunja shughuli zake na kuipa kipaumbele kazi hii ya utafiti juu ya jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya ili aweze kufikia yakini na uhakika. Maana wajibu wetu ni kufikisha tu, wama alaina illa albalaghul mubin, si juu yetu ila kufikisha ujumbe barabara. Tunajitahidi sawa na uwezo wetu kufikisha na kusambaza ujumbe huu wa ujio wa huyu Masihi na Mahdi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam, ya kwamba yule aliyeahidiwa ameshafika, ameshadhihiri na ameshaanzisha kundi lake linaloitwa Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Sisi ni Waislamu kwa moyo wote na roho yote. Tuna tamko la shahada lile lile, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tunasali sala tano, tunafunga saumu za Ramadhani, tunaenda kuhiji Maka, tunatoa zaka. Ile nguzo ya Kiislamu ni zile zile, nguzo za kiimani ni zile zile, kibla ni kile kile, Qur'ani ni ile ile, ibada zote ni zile zile. Kama kuna tofauti yoyote, ni tofauti ya kumwamini huyu Masihi na Mahdi aliyekuja kutufundisha mafundisho yaliyofundishwa na mwalimu mkuu, mfafanizi mkuu wa Qur'an tukufu, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu wasikilizaji, muda unaenda haraka ya ajabu. Ninayo mengi ya kusema, lakini ninasikitika ya kwamba muda unakwenda haraka. Ningependa kuwaambia ya kwamba huyo Masihi na Mahdi ambaye tumemwamini na kujiunga naye sawa na bishara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anatutaka tuwe nani au tufanye nini? Je, amekuja kuanzisha biashara yake au amekuja kuanzisha kundi lake? Amekuja kujipa umashuhuri na umaarufu, au anawataka watu wamtambue Mola wao, wamuabudu na wamuelekee siku zote katika maisha yao? Huyu Masihi na Mahdi aliyeahidiwa, anayeitwa kwa jina Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wassalam, alizaliwa mnamo mwaka 1835 katika kijiji kidogo cha Kadian huko India, na alikuwa mtoto mwema au alikuwa na sifa maalum tangu utoto wake. Hakuwa mtoto wa kawaida. Tangu mwanzo, tangu utoto wake alikuwa akipenda kufanya ibada ya Mwenyezi Mungu, alikuwa akipenda kusali sana. Alikuwa anaitwa Masitar kwa lugha ya Kihindi. Yani alipokuwa katika ujana wake, alipokuwa bado kijana, alikuwa anapitisha muda wake mwingi katika msikiti huku akisali sala ya nafali pamoja na kusali sala ya farasi.
Kabla ya kuendelea, tunawasiliana kupitia nambari 0777 700 921, 0777700921. Tuma ujumbe wako mfupi kwa lolote ambalo unalo, pengine unaweza ukamuuliza shekhe na akakujibu hapa hapa live. 07777700921. Ujumbe wako mfupi tuma kwa maneno mafupi pia yenye kueleweka, ili kusudi niweze kuwasilisha kwa shekhe hapa na kuweza kukujibu kile ambacho umekiuliza. Tuendelee shekhe.
Asante. Nilikuwa naeleza ya kwamba huyu Masihi na Mahdi ni lazima tujue maisha yake, habari za maisha yake. Tangu utoto alikuwa ni mtoto mwema. Alipokuwa bado kijana alikuwa akipenda kusali sala, na siku zote, muda wote alipenda kupitisha muda wake katika sala, na kila walipokutafuta wanafamilia wake walikuwa wanaenda msikitini wakijua ya kwamba bila shaka yoyote atakuwa msikitini. Ndugu wasikilizaji, mwezi huu wa Machi una umuhimu wake katika historia ya jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya, kwa sababu mnamo tarehe 23 mwaka 1889 jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya ilianzishwa kwa msaada mkuu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwao, kwa ufunuo mfululizo aliyoupata Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam. Hivyo ni muhimu kueleza baadhi ya habari za maisha yake ili wasikilizaji wapate kujua ya kwamba huyu Masihi na Mahdi ambaye tunamtangaza ni mtu wa namna gani. Kama nilivyosema, katika ujana wake alikuwa anaitwa Masitar. Masitar ni neno la Kihindi ambalo maana yake ni mwenye kukaa sana msikitini akifanya ibada, akisali sala za nafali pamoja na sala za farasi. Hali hiyo alikuwa nayo alipokuwa kijana, alipokuwa aliongezeka hamu na shauku ya kufanya ibada zaidi na zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alipitisha muda wake mwingi katika kumwabudu Mwenyezi Mungu mtukufu na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yeye safari moja alimwambia jamaa yake moja ya kwamba watu wanaomkashifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanaomtokana, Mungu apishe mbali mtume wetu azimu, wananiuzi sana, wananiuma sana. Anasema maumivu haya, uchungu huu wa kuona au wa kusikia kashfa dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kubwa zaidi kuliko kuwaona watoto wangu na wanafamilia wangu wakiuawa mbele ya macho yangu. Alisema siwezi katu, siwezi kuona katan abadan ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akashifiwe au atukanwe au adhalilishwe kwa njia yoyote ile. Yeye ndiye aliandika kitabu kimoja kiitwacho Barahini Ahmadiyya. Yani Barahini Ahmadiyya maana yake ni hoja na dalili zenye kuthibitisha ubora na uzuri wa Dini tukufu ya Kiislam na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alipotunga kitabu kile alisema kwamba humu nimeandika dalili na hoja zitakazowanyamazisha wapinzani na maadui wa dini tukufu ya Kiislam wasiweze kumshambulia mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na dini tukufu ya Kiislam. Ndugu wasikilizaji, huyu Masihi na Mahdi, huyu mja wa Mwenyezi Mungu ambaye jina lake ni Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wassalam, alikuwa ni nabii mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliyekuja kufundisha mafundisho yale yale yaliyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa kupita muda mrefu Waislamu na watu wengine kwa ujumla wameyasahau na kwenda mbali na Mwenyezi Mungu na dini yake. Ndio maana huyu Masihi na Mahdi amekuja kutuleta sisi sote chini ya bendera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ili tuweze kupendana, tuweze kuhurumiana, tuweze kusaidiana, tuweze kushirikiana katika mambo mema. Ndugu zanguni, ningependa niweke mbele yenu ya kwamba huyu Masihi na Mahdi amekuja kufundisha nini? Maana kuna masingizio, kuna shutuma, kuna upinzani wa aina aina unaozushwa au unaofanywa na wapinzani wa jumuiya hii kwa namna mbalimbali, ya kwamba hiyo ni jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya, ni dini mpya, imebuni mtume wao mpya, mafundisho yao ni mapya na kadhalika na kadhalika. Kama ilivyo kawaida ya watu wa dunia, wanazusha uzushi, wanasema uongo, wanawapotosha watu wasio na elimu. Ndio maana tunatumia nafasi hii, tunatumia na kituo hiki ili tuweze kuwaelimisha watu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam miaka 1400 iliyopita alisema, laisa al-khabru kalmuayanati, kusikia sio sawa na kuona, kusikia sio sawa na kuona. Hivyo utakuwa umesikia mengi mabaya dhidi yetu, lakini tunakuomba, tunakukaribisha uje utuulize sisi. Tunagawa vipeperushi, tunagawa vitabu, tunauza vitabu, tunauza na magazeti, ili watu wapate kujua mafundisho yetu, watu wapate kujua itikadi zetu, wapate kujua hulka zetu na matendo yetu. Sisi ni Waislamu kwa moyo wote na roho yote. Ndugu wasikilizaji, ningependa niweke mbele yenu ya kwamba huyu Masihi na Mahdi alipoanza kuwakaribisha watu katika jumuiya yake aliwaambia nini? Ya kwamba waje kuniabudu mimi, waje kunifuata mimi, au alisema ya kwamba watu watakaojiunga nami wafunge ahadi ya moyo, ahadi ya dhati ya kwamba watamtangulia nani? Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aliandika masharti 10 ya kuingia katika jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Alisema sharti la kwanza, kwa yule anayetaka kujiunga na jumuiya hii ya Waislamu wa Ahmadiyya anapaswa kufanya nini? Anasema mwenye kutaka kuingia katika umoja huu uitwao Ahmadiyya ni juu yake kufanya ahadi kwa moyo wote ya kuwa hatamshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote mpaka aingie kaburini. Inna shirka la dhulmun azim. Mwenyezi Mungu anaweza kusamehe madhambi yote isipokuwa shirki. Na huyu Masihi na Mahdi ameiweka shirk katika sharti lake la kwanza ya kwamba yeyote yule anayetaka kujiunga na jumuiya hii ataahidi kwa moyo wote ya kwamba hatafanya shirki, hatamshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote kile kiwacho mpaka aingie kaburini.
La pili, atajitahidi sana kujiepusha kabisa na kusema uongo, wala hatatazama wanawake, wala kufanya ufisadi, ufidhuli, khiana na uasi. Hatavikaribia vitendo vya namna hii, wala hatashindwa na tamaa mbaya za nafsi yake. Tatu, atatekeleza sala tano kwa nyakati zake haswa zilizowekwa kwa amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na zaidi ya hayo, atajitahidi sawa na uwezo wake kusali sala ya tahajjud, yani sala ya usiku. Wengine Waislamu wengine hawajui sala hiyo ya tahajjud ni nini, ni sala ya usiku. Na atamsalia sana mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na daima ataomba msamaha wa dhambi zake kwa Mwenyezi Mungu, na kwa shauku ya moyo wake ataikumbuka hisani ya Mwenyezi Mungu na atamhimidi sana siku zote na muda wote. Sharti la nne, tena hatawadhuru hususan Waislamu na kwa ujumla viumbe wote wa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya tamaa mbaya ya nafsi yake, si kwa mkono wake wala kwa ulimi na viungo vyake vingine. La tano, atakuwa razi juu ya kudra ya Mwenyezi Mungu katika kila hali ya tabu na raha, dhiki na faraja, msiba na neema. Kwa neno sima atakuwa tayari kukubali fedheha na maumivu katika njia ya Mwenyezi Mungu, naye atakapopata msiba wowote hatageuka, bali ataendelea mbele kufuata amri yake Mungu. La sita, ataacha kabisa kufuata desturi mbaya ya kutii tamaa ya nafsi yake na kutii mila za watu, bali atakubali amri ya Mwenyezi Mungu na kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mwenendo wake siku zote. La saba, ataacha kufanya kiburi na majivuno, na ataishi kwa tabia njema na huruma, na atakaa kwa unyenyekevu, kwa adabu na upole sana. Atafahamu dini. La nane, atafahamu dini na heshima yake na kazi ya Uislamu kuwa ni bora kuliko mali yake na heshima ya nafsi yake na kuliko watoto wake na wapenzi wake wote. La tisa, atawahurumia daima viumbe wa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu sawa na uwezo wake, naye atawaneemesha kwa zile neema alizopewa yeye na Mungu. La kumi na la mwisho, katika ahadi ya udugu atakayofungamana nami Masihi niliyeahidiwa, kwa sharti ya kutii kila amri njema, atatimiza ahadi hii mpaka kufa kwake, na katika ahadi hii ya udugu ataonesha utii na unyenyekevu wake kwa imara zaidi kuliko ufungamano wowote wa damu au wa bwana na mtumishi. Ndugu wasikilizaji, hayo ndiyo masharti 10 ya kujiunga na jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Kama nilivyotangulia kusema kwamba shabaha haswa, kusudio maalum la jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya ni kuhuisha dini tukufu ya Kiislamu na kusimamisha sheria ya dini tukufu ya Kiislamu. Hivyo huyu Masihi na Mahdi kabla hajaanza kuwakaribisha watu katika jumuiya yake, alichukua ahadi yao ya moyo ya dhati ya kwamba watasababisha, wataleta mabadiliko katika nafsi zao, ndipo wataweza kuingia katika jumuiya yake, au ndipo kikweli watakuwa wafuasi wake ambao watapata neema na baraka za Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyoelezwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hivyo ni wajibu wa kila Muislamu, ni wajibu wa Kila Muislamu na kila mwanadamu kujitahidi kufanya utafiti juu ya madai yake na mafundisho yake na itikadi zake ili aweze kuufikia uhakika na ukweli. Sasa kabla sijaenda mbele, ningependa niwakumbushe ndugu wote, wasikilizaji wote, ya kwamba huyu Masihi na Mahdi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam, ambaye tunamtangaza hivi leo, ni yule Masihi na Mahdi aliyetabiriwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na mitume wote waliopita kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa namna moja au nyingine. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akitia mkazo mwingi juu ya kumwamini na kujiunga naye, alisema kwamba ujiunge naye au uende kumuona na kumkubali, walau habwan ala thalje, hata kama utambae juu ya theluji. Kwa nini upite katika tabu na shida kiasi hiki ya kwamba ulazimike kutambaa juu ya theluji? Yani hata ukabiliane na shida na tabu za namna gani, hata hivyo uende na kumwamini huyu Masihi na Mahdi. Ni kauli ya mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa nini alieleza jibu la swali hili ya kwa nini mtu afanye tabu na shida za namna hii, apite katika shida na tabu za namna hii, kwa nini ajibidiishe kiasi hiki? Alisema fa innahu khalifatullahi almahdi, hakika yeye ni khalifa wa Mwenyezi Mungu aliyeongozwa. Hivyo ni vito kwa Waislamu wote, yeyote yule anayempenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam hana budi kufanya utafiti kuhusiana na habari hizi zinazoelezwa. Hana budi kuvunja shughuli zake na kujiandaa kwa ajili ya safari hii ya kiroho ya kupata ukweli na uhakika kuhusiana na huyu Masihi na Mahdi aliyetabiriwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisema kwamba yeyote yule atakayepata zama za huyu Masihi na Mahdi, basi unaona amsalimie kwa niaba yangu. Hiyo ni kauli ya mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hivyo ndugu wapenzi, huyu Masihi na Mahdi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam ameshadhihiri, ameshafika na amekuja kutufundisha, amekuja kutukumbusha yale yale yaliyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtu anaweza akajenga hoja ya kwamba kama hakuja na kitabu kipya, hakuja na ujumbe mpya, sasa kuna haja gani ya yeye kufika katika zama hizi? Kwa hakika mtume hutumwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye anayejua ya kwamba muda wa kumtuma au muda wa kumuinua mtume umeshafika au bado. Lakini tuelewe ya kwamba Qur'an tukufu ambayo ni muongozo kwa wanadamu wote inatuongoza hata katika jambo hili. Qur'an tukufu inasema, inna anzalna taurata fiha hudan wa nurun yahkumu biha an-nabiyyuna allazina aslamu lillazina hadu warabbaniyuna walahbaru bimastuhfidhu min kitabillah. Sura 5 aya 45. Mwenyezi Mungu anasema, hakika tuliteremsha Taurati yenye muongozo na nuru, ambayo kwayo manabii waliojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu waliwahukumu Mayahudi na watawa na maulamaa pia. Jibu la swali hili ni hilo, ya kwamba ni kawaida ya Mwenyezi Mungu ya kwamba huwatuma mitume wa aina mbili, mtume mwenye sheria na mtume asiye na sheria. Mtume mwenye sheria hawezi kuja tena baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu sheria imekamilika, dini imekamilika. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa raditu lakumul islam dina, leo nimewakamilishieni dini yenu, leo nimewakamilishieni dini yenu. Dini ya Kiislamu imekamilika, hivyo sheria imekamilika. Hakuna sheria itakayokuja baada ya sheria ya dini tukufu ya Kiislamu. Hakuna kitabu kitakachokuja baada ya kitabu cha Qur'ani tukufu. Hakuna ujumbe utakaokuja baada ya ujumbe wa Qur'ani tukufu. Hivyo mtume mwenye kuleta sheria hawezi kuja tena baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mlango huu umefungwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu sheria imekamilika. Kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sheria ilikuwa haijakamilika, ndio maana mtume waliendelea kuja. Lakini alipokuja fahari wa manabii, mfalme wa manabii, mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na alikuja na sheria iliyokamilika, basi mlango wa kuja kwa manabii wenye sheria umefungwa kwa mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo hakuna mtume yeyote mwenye kuleta sheria au ujumbe au kitabu chochote kiwacho, hakuna anayeweza kuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mtume mwingine, mtume asiye na sheria, ataendelea kuja. Mwenyezi Mungu ataendelea kuwatuma mitume. Kuna aya chungu nzima katika Qur'an tukufu zinazosema, ile aya sura 7 inayosema kwamba ya bani adama imma yatiyannakum rusulun minkum yakussuna alaykum ayati faman ittaka wa aslaha fala khawf alayhim wala hum yahzanun. Sura 7 aya 36. Katika aya hii Mwenyezi Mungu wasiwasi kwa maneno bayana ameeleza, ya bani adama, enyi wanadamu, bila shaka watawafikieni mitume kutoka miongoni mwenu, watawaelezeni aya zangu, basi atakayeogopa na kufanya wema haitakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika. Hivyo ndugu zanguni wapendwa, wasikilizaji watukufu, baada ya mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtume au utume unaendelea, lakini utume usio na sheria. Tuelewe kuna utume wa aina mbili, utume wenye sheria na utume usio na sheria. Utume wenye sheria umefungwa, umekatika kwa sababu sheria imekamilika. Hakuna sheria itakayokuja baada ya sheria ya dini tukufu ya Kiislamu. Hivyo mtume mwenye sheria hatakuja tena, lakini mtume asiye na sheria ataendelea kuja tena. Ni sunna ya Mwenyezi Mungu, walan tajida li sunnati llahi tabdila, huwezi kupata mabadiliko katika sunna ya Mwenyezi Mungu. Kama nilivyosema, Mwenyezi Mungu ameeleza wasiwasi ndani ya Qur'an tukufu, inna anzalna taurata, yani Taurat ilishuka kwa wana wa Israeli, lakini manabii walikuwa wanatumia Hata wakafaina min ba'dihi birusuli, Mwenyezi Mungu anasema tulituma mitume wengi baada ya Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Manabii hawa wote walikuwa ni manabii wasio na sheria. Hata Nabii Isa alayhi salatu wassalam mwenyewe hakuwa nabii mwenye sheria. Alieleza waziwazi ya kwamba sikuja kutangua sheria ya Musa, bali nimekuja kuitimiliza. Hivyo ndugu wasikilizaji, huyu Masihi na Mahdi hakuja kuitangua sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali amekuja kutufundisha ile sheria iliyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hivi leo tumeisahau. Huyu amekuja kutufundisha ya kwamba kullu barakatin min Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, baraka zote zinapatikana kwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sadaftahum qauman karausin zillatan faja'altahum kasabikatil ikyani. Ufuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam unaweza kukifanya kitu duni kiwe nyota ya mbinguni. Hii ndiyo faida ya ufuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aliye fahari ya manabii, mfalme wa manabii, aliyekuja na sheria iliyokamilika, aliyekuja kuwafundisha wanadamu njia za kumpenda na kumtambua na kumwabudu Mola wao aliyewaumba. Hivyo ndugu wasikilizaji, ningependa niishie au nimalize nasaha zangu kwa maneno haya mawili tu, ya kwamba fikirieni, tazameni, wazeni ule wakati mtakaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu na mtaulizwa ya kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu aliwajieni, aliwafikieni, lakini hamkumpokea, hamkumkubali, hamkumwamini. Sasa wakati huo mtatoa jibu gani? Mtatoa jibu gani mbele ya Mwenyezi Mungu mtakapoulizwa? Ningependa niwaachie swali hili, kila mmoja ajiulize nafsi yake. Wajibu wetu, kazi yetu, jukumu letu ni kutangaza na kueneza na kufikisha ujumbe wa huyu Masihi na Mahdi aliyetabiriwa na mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huyu ni Yesu Kristo kwa Wakristo, huyu ni Krishna kwa Wahindu, ni Buddha kwa Wabudha, ni Zartashti kwa Wazartashti, ni kiongozi wa masingasinga. Kwa hakika huyu ni kiongozi wa watu wote, maana yeye ni mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliyekuja kwa watu wote. Hivyo ndugu zanguni wapendwa, Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu atie kheri nyingi katika umri wenu, katika shughuli zenu, katika biashara zenu, katika riziki zenu. Lakini pamoja na hayo, tujitahidi kuitanguliza dini juu ya dunia, maana ukikimbilia dunia, dunia itakuja kukumesa. Ukiikimbilia dini itakupa kila kitu. Mwenyezi Mungu atusaidie, atujalie kufuata mafundisho yake na maelekezo yake. Amin. Allahumma amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Asante Shehe kwa mawaidha yako mazuri, lakini pia asante sana kwako wewe ambaye umechukua muda wako mzuri kuweza kusikiliza kile ambacho pengine kwa namna moja ama nyingine umeweza kujifunza namna, lakini pia ya kupasa na kufuata njia ambayo iko sahihi kwako, lakini kikubwa ambacho kinazungumzwa hapa ni katika kujenga na kutengeneza na kukuweka katika hali ya usalama zaidi.
Niwashukuru sana wote na nikushukuru pia shekhe wangu.
Asante, asante, tunakushukuru sana, asante.
Haya, niwatakie pia usiku mwema, lakini kuendelea kusikiliza vipindi vingine vinavyofuata kutoka hivi sasa. Niwatakie usiku mwema. Langu jina naitwa Ramadhan Chigalo.